Naomba niweze kumkaribisha Mchungaji Dickson, naye atakuwa na maneno machache. Baada ya Mchungaji Dickson atakuja Mchungaji Matemba. Baada ya hapo atajiandaa wazee wa kanisa. Hii ni familia moja. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Familia ya Mlima wa Moto, Bwana Yesu asifiwe. Binafsi kwanza nimshukuru Mungu kwa usiku huu na siku hii nzuri sana katika historia ya kanisa letu la Mlima wa Moto kama familia. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu ametukutanisha hapa kwa ajili ya askofu wetu Rose Mgeta. Lakini pia nishukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi, Mchungaji Sebastian Kimalio. Nayo maneno mawili tu kwa ufupi. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu. Yeye ni mama wa familia. Yeye pia ni mama wa familia ya kanisa, familia ya nyumbani, lakini familia ya kanisa. Katika mazingira kama hayo yote, bado akatenga muda wa kuwa darasani kuhakikisha ya kwamba anaongeza ufahamu ili apate kitu cha kuwalisha watoto wa kiroho ambao anawaongoza kufikia utimilifu wa kimbingu. Hivyo basi, askofu, binafsi namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa neema na nafasi ambayo Mungu amekupa mwaka huu, ukaingia darasani ukasoma, si kwa faida yako, umesoma kwa faida ya Mlima wa Moto, na umesoma ili sisi tulio chini yako tuweze kujifunza mazuri ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Wakati fulani katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 11 mstari wa 11, wale waliokuwa pembeni ya Daudi walimwambia hivi Daudi, wewe ni mifupa katika mifupa yetu. Hawakutoka familia moja, ila ni watu ambao walikutana na Daudi na wakampenda Daudi na wakaona huduma ya Daudi na wakashika wito wa Daudi, wakaandamana na Daudi kwa kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani ya Daudi. Bishop, umekaa hapo na familia na baba, wewe ni sehemu ya kazi ya Mlima wa Moto ambayo mtumishi wa Mungu Askofu hayati Bishop Dr. Gertrude Rwakatare aliiacha. Sasa wewe umeshika iko kijiti kama yule mtumishi vile vile alivyoishika elimu. Tunaona Mungu amekuongoza katika barabara hiyo, umeendelea kushika hiyo nguvu ya elimu na kazi ya Mungu inaendelea kusonga mbele. Jambo la pili, ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Sebastian Kimalio. Kwanza, jambo kubwa la kumshukuru Mungu kwake kwa neema ambayo Mungu amempa pia, kwa umri alionao, kwa kazi anayoifanya, bado akaona aingie darasani asome ili kuhakikisha watoto anaowalea waweze kupata chakula kisichogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini zaidi nishukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu la Mlima wa Moto. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, wazee viongozi. Asante kwa ajili ya mashemasi, asante kwa ajili ya washirika wote na wote ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika kuja kuungana kumshika mkono na kumpongeza askofu wetu Rose Mgeta na baba mchungaji pale Mheshimiwa Jaji Mgeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno haya machache, Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwatunza, Mungu aendelee kukulinda askofu, akupe neema zaidi, utoke kwenye degree uende kwenye masters, uende mbali zaidi. Mungu akuinue zaidi. Mwakani tena tuje hapa kwa ajili ya masters. Mungu akubariki sana.
Kwa Yesu hauwezi kusambaratika kama hatujashikana sisi wenyewe.